Ya Kenya kwa uzinduzi rasmi wa ujenzi wa hostels. Welcome, Your Excellency, hapa Turkana University. Hatimaye sasa rais wetu ameshawasili kwa uzinduzi wa ujenzi wa nyumba.
How are you? George? Very good. Okay.
Naendelea kuamkiwa na viongozi
Very good. Hello, how are you?
na kisha sasa tutapata maelezo kuhusu ujenzi wa hostels hizi hapa Turkana University.
Salama bwana. Salama bwana.
Welcome, Your Excellency, kwa maelezo kuhusu ujenzi.
Very good.
Welcome, Your Excellency, to Turkana University Hostel Project. My name is Wesonga. My name is Wesonga Ham. I'm an architect from Brickhouse Limited. We have been contracted to supervise this particular project.
Very good.
So this particular project is being undertaken by Lavasa Construction Limited and it's 616 million. We are putting up two hostel blocks with a bed capacity of 1,296 beds. Yes, so there will be two blocks, as you can see. Yes, absolutely. This construction is going to take 12 months, 1 year. Expected handover is next year, 7th of October, 2026.
Very good. Very good.
I'd like to show you typical modern hostel, as you can see. This is how we are going to modernize the accommodation for our students.
Thank you very much.
Thank you, sir.
Twende, boss.
Hivi sasa Mheshimiwa Rais anaenda kulifungua bamba ili kuweza kuidhinisha rasmi ujenzi wa hostels zetu. Anafungua bamba, wapi makofi kwake Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya. Hatimaye sasa uzinduzi rasmi wa ujenzi wa Turkana University Students Hostels. Akimwamkua gavana wa jimbo hili.
When are we coming to open the place? You are the contractor.
Hatimaye tena sasa anaendelea kupata maelezo kuhusu construction. Hivi sasa Mheshimiwa Rais, tutakuomba tafadhali tuelekee mahali ujenzi uliko ili akaweza kupata nafasi ya kuweza kuliekelewa jiwe la msingi katika ujenzi wa hostels. Hivi sasa Mheshimiwa Rais anaelekea kuliwekelea jiwe la msingi, ishara tosha kwamba ruhusa kamili imeweza kupeanwa ya kuweza kulijenga hostels hapa Turkana University. Anaelekea sasa Mheshimiwa Rais kuliwekelea jiwe la msingi, ukipenda laying of the foundation stone, na kisha baadaye kuweza kupata nafasi ya kutazama ujenzi. Ndio huyo Mheshimiwa Rais analiekelea sasa jiwe la msingi. Yeye ni fundi hodari akiendeleza ajenda yake ya ujenzi wa nyumba katika kila jimbo katika Jamhuri ya Kenya. Anaekelea jiwe la msingi. Tumpigie makofi rais wetu wa Jamhuri ya Kenya anapoendelea kuliweka jiwe la msingi. Tayari kabisa idhini imepeanwa kwa ujenzi wa affordable houses hapa hostels Turkana University. Makofi mazuri tena wananchi, wakati Mheshimiwa Rais anapoendelea kuliweka jiwe la msingi. Ishara tosha kwamba idhini ya ujenzi wa Turkana Hostels imetimia. Makofi mazuri tena kwake Rais wa Jamhuri ya Kenya. Hatimaye sasa amekamilisha kuliweka jiwe la msingi na sasa atapata nafasi ya kuwaamkua wajenzi wanaoendelea na kazi ya ujenzi.
Sasa Mheshimiwa Rais anaelekea sasa kupata nafasi ya kuwaongelesha wajenzi ambao wanaendelesha kazi ya ujenzi. Muendelee na kazi, tuendelee na kazi. Mafundi wetu wakiwa imara kabisa kuendelea na ujenzi.
Tulikubaliana kazi ni kazi. Ile uko nayo unasukuma. Thank you. I wish you well.
Asanteni sana wajenzi, waendelee na kazi.